Yuboxtv.
Mzee Utopolo, mambo vipi?
Safi.
Uko fresh kabisa?
Niko bomba kama jana na juzi, dege la jeshi.
Naona umejipanga kama kawaida.
Mzee wa hip hop. Nimemkosa kosa huyu Simbilisi. Nilibeba hiki kikapu nilitaka nimtie humu kwenye hiki kikapu huyu Simbilisi, mwisho wa siku kachoropoka. Lakini mimi sishangai kwa ushindi wa Simba, maana wao sasa hivi wakikutana na Yanga sare kwao ndo ushindi. Ndio maana unawakuta sisi tunaondoka kama tumeweka mikono nyuma, lakini unamwona anatoka anashangilia kwa sababu ni kawaida yake.
Lakini kabla ya mchezo
Huyu Simbilisi ni mjanja mjanja sana, ila mimi najua ujanja wake, ipo siku nitakuja kumtia kwenye kikapu hiki. Lakini mimi najua wanasema kwamba mzunguko wa kwanza hata misimu yote alobeba ubingwa, mzunguko wa kwanza anatoka sare, mzunguko wa pili lazima atulie. Na mimi huwaga simpigi goli nyingi, nampiga goli moja tu namwambia katulie, kwa sababu ile ni kama ni mtoto mdogo. Unajua mtoto mdogo usimpige kofi wakati bado hajakomaa. Nitakuwa msubiri subiri kwanza akomae ndo mlambe makofi. Kwa hiyo mimi nimemwacha acha akomae, ila najua kabla tujafikia mzunguko wa kwanza, haujaisha huu mzunguko wa kwanza, tukapokwenda mzunguko wa pili, kabla tujaingia kwanza mzunguko wa pili, alivyokuwa na bahati mbaya maskini huyu, lazima tuende kukutana naye Zanzibar. Kwa nitaenda kumkarabati kule kule Zanzibar. Mimi sina hata pressure naye huyu. Kwa hiyo mwache leo aruke ruke huyu Simbilisi hapa, lakini mimi najua kule Zanzibar lazima nimweke. Yaani leo siku leo nilikuwa siji kucheza dabi kwa sababu unaona hata mashabiki waliokuja upande wa kwetu sisi tupo wengi, ila wao wameogopa, ingawa yeye ni mwenyeji kaogopa hata kuja uwanjani, wamekuja mashabiki wachache. Sasa mimi najua wameogopa kichapo. Kwa hiyo hawa leo niko sicheze na Simba, nilikuwa nacheza na EF. Sema utofauti kati ya EF na hapa kwamba nilikutana leo na EF leo changamka. Kwa hiyo kama EF tusema ni EF ile leo changamka.
Lakini nyewe mlikuwa mnajinasibu sana kwamba kikosi chenu kizuri, yani leo akiingia mnyama hatoki. Imekuwaje?
Unajua ningemtia leo maumivu Zanzibar kule, ningeenda ningemweka, angekuwa kiwete kwa singetembea, na ndio maana leo nimemwacha kwanza atoke sare.
Kwa ulikuwa unamvuta vuta.
Kwa sababu unaona pira nilompigia, pira la kufa mtu, pira burudani, pira raha, lakini nimeamua kumwacha ili nisimtoneshe kidonda, kwa sababu nimempiga kofi ya ile ya kushoto ile. Lakini sasa refari yule akasema wewe huyu ni mkeo, kwa hiyo simpige sana, kwa sababu ukimpiga hapo, ukimpiga Zanzibar anaweza akafa. Kwa hiyo mwache. Kwa hiyo nimemwacha relax kwanza, ila Zanzibar kule lazima nimweke huyu Simbilisi atakuja kunasa kwenye kikapu hiki.
Zanzibar mzee Utopolo utakuwepo au utasinikiza tu?
Zanzibar kwamba kwenye Mapinduzi Cup mwaka huu kama msimu uliopita Mapinduzi Cup lazima nibebe, na kombe linaanzia kubeba kule Mapinduzi Cup. Nikitoka Mapinduzi Cup nakuja mzunguko huu hapa huu, nakuja sasa kumpiga huyu Simbilisi. Najua mzunguko wa pili lazima nitangaze ubingwa kwake yeye mwenyewe. Mimi sina hata pressure huyu. Mariamu Laziz anisumbui mimi ndugu yangu. Kwa mwache aende akarelax kwa wazazi wake, ila mimi najua mzunguko wa pili atakuja kuingia kwenye kikapu tu huyu Simbilisi. Sina hata pressure naye mimi huyu hapa.
Asante sana mzee Utopolo.
Haina noma, haina noma.
Yuboxtv.